Kwenye milima ya Ugweno unaliona ziwa Jipe kwa mbali, kwenye mkoa wa utalii Kilimanjaro. Kwa mbali kabisa kuna mlima Kilimanjaro. Like Jipe. Wow.
Yes, hauwezi kuona kwa sababu ni giza linakaribia.
Aha, unaona ukungu. Hii ndio maana halisi ya moshi. Sio ile maana wanasema Mungu onesha ile ilipo, hapana. Moshi ni hali ya hewa ya moshi. Fulani hivi kama giza.
Kama giza giza vile.
Yes, yeah.
Kwa sababu ni mida ya jioni lenyewe. Alafu kuna ukungu ukungu sana.
Yes, tuko kwenye milima ya Ugweno eh. Kilomita zaidi ya kilomita 32 za mraba. Umbali na ziwa Jipe, angalia, tuko mbali kabisa. Ziwa Jipe.
Mbali na hilo kuna vivutio vingine vingi tu ambavyo unaweza
Lakini mbele ya ziwa Jipe kuna mbuga kule.
Ya Kenya.
Ni Kenya National Park iko kule, imetulia kabisa.
Inaitwa Zaire au inaitwaje?
Yes, hiyo hiyo hujakosea.
Zaire.
Yes. Ile ndio Kenya National Park baba. Kwa mbali kabisa tunaona milima midogo midogo.
Mlima mrefu Mwanga, wilaya ya Mwanga.
Wilayani Mwanga kwa mbali kabisa.
Gopi.
Huu ndio utajiri wa Ugweno. Hii ndio Ugweno. Lazima ujivunie.
Najivunia kuwa nyumbani.
Watu wa Ugweno bwana si Wachaga wala si Wapare kama mlivyokariri.
Wala.
Wagweno wana asili yao. Unajua asili ya Wagweno?
Nipi?
Ngoja nikwambie sasa. Mgweno sio Mchaga, unakubali? Pia sio Mpare.
Nakubali na
Kigweno kinafanana na Kichaga na Kipare, lakini sio Wachaga wala sio Wapare.
Kwa nini?
Wagweno sio shida zetu. Yeah. Wagweno wanakaa milimani kabisa, kwenye milima ya Usangi mbele zaidi. Ukitoka Mwanga mjini unafika sehemu inaitwa Usangi. Usangi inatenganisha Ugweno na yani pale Usangi ndio kutenganisha kwamba Wapare kwao na Wagweno kwao. Kwa hiyo ukisikia kuhusu Wagweno, jua ni watu kutoka Israel.
Watu kutoka Israel.
Yes, hao ndio Wagweno tunaoongelea leo. Lakini pia Wagweno walifika Tanzania miaka takriban miaka 1936. Ni mbali mno.
Ndipo walifika Tanzania.
Waliingilia Mombasa.
Chakula kikuu cha Wagweno ni nini?
Ukiongelea Wagweno ni watu unaongelea wanaopenda kutumia chakula almaarufu kwa jina lao la Kiswahili kirembwe. Hicho ni chakula chao maarufu kabisa Wagweno.
Labda kinatengenezwaje ili kiwe chakula?
Hicho ni marage na ndizi pamoja na magadi. Wapare wakiita kishumba.
Hii ni kwa sababu wanapenda wanalima ndizi.
Kama unavyo ndugu mtazamaji, Wagweno wanalima ndizi kweli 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 kweli.
Kweli kweli.
Unaonaje hapo? Kila Mgweno ana shamba la ndizi. Yeah.
Na asilimia nyingine ndio wanategemea kipato chao kinatokana na kilimo hicho.
Na ndizi. Yes. Hao ndio Wagweno tunaoongelea leo. Hao ndio Wagweno. Wagweno wanapakana na makabila mawili, Wachaga pamoja na Wapare. Usiulize kwa nini, kwa sababu hujafika Ugweno. Lakini Ugweno kuna tambarare moja inapatikana kule tarafa ya Ugweno. Tambarare inapatikana upande wa Jipendea, ambao ni chini kabisa kule. Nadhani unapaona. That is Ugweno brother.
Tambarare
Tambarare. Kule ndipo Wagweno wengi hulima, wanajihusisha na kilimo.
Asante.
Wagweno sio wavuvi, ni wakulima. Wanalima mahindi, maharage, ndizi na mazao mengine mengi ikiwemo matunda.
Wanalima.
Ugweno ni resources ya matunda kama nini? Mafenesi, umenielewa? Maparachichi, maembe, mapapai, bila kusahau mkubwa wao ndizi.
Huyo ndo mwenyewe.
Yes, hao ndio Wagweno tunaoongelea leo. Basi ukitaka kupata habari nyingi kuhusu Wagweno, follow Kiangi Entertainment TV. The sound of love, the sound of peace in YouTube.
Mbali na hapo fika utembelee mwenyewe leo.
Uelewe utalii wa ndani raha sana. Make kwanza tutulie.